Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto.
Na tushukuru Rigathi Gachagua kuzuia Raila Amolo Odinga kuwa president. Hao wabunge wenye wanafuata Raila Odinga na wafuasi wa Raila Odinga, hao watu wamejaa madharau yenye haina maana. Tumeona huyu mbunge wa Kibra atusi wale watu internationals, mtu kama Hilary Madoe, mtu mwenye anatangaza internationals. Sembuse sisi wale watu tunatembea chini, huyu ni mtu anapanda ndege. Sisi hata mtu kama mimi siwahi karibia mahali kuna ndege. Tunataka kusema hivi, Rigathi Gachagua alifanya mzuri sana kuzuia Raila Amolo Odinga kuwa president 2022. Kwa sababu angekuwa president 2022, mimi nawaambia Wakenya ukweli ya Mwenyezi Mungu, hao watu wangekuwa tukipita hivi wanawakocholea sababu ati ndio the head of state. Mimi nataka kusema hivi, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tushukuru Rigathi Gachagua kuzuia Raila Amolo Odinga kuwa president. Mimi nataka kusema hivi, hao wabunge wenye wanafuata Raila Odinga na wafuasi wa Raila Odinga, hao watu wamejaa kifua yenye haina maana na madharau yenye haina maana. Hadi mbunge mwenye amechaguliwa na ODM anatusi Hilary Madoe. Sisi tunataka kuuliza hivi, kwa nini mbunge wa Kibra unatusi journalist? Na huyu ni international journalist. Sembuse sisi wale watu tunakanyaka kwa mguu, wale watu hatuna mbele na nyuma. Ungekuwa unatupika tukipita karibu kwa ofisi yako unatuua ama unatupiga makofi. Ndugu zangu wa Kenya, mimi nataka kusema hivi, mahali popote utapata mbunge yote amesimama kiti na ni Mjaluo, usimpigie kura, kwa sababu hao watu wakiwa hapa juu, my friend, watatukocholea, watatuharia, kwa sababu wanamaanisha wako kwa serikali. Na hao watu wameingia kwa serikali na mlango ya nyuma. Na je, hii serikali ingekuwa wao ndio walitafuta wao wenyewe? Yaani Raila Odinga sasa ni president. Raila Odinga ni president. Unafikiria hao watu wangetufanya aje? Yaani saa hii tu isemekane Raila Odinga amekalia tu kiti ya upresident miezi 3 peke yake. Only 3 months. Penye nani Mudavadi alikalia vice president 2 months. Yaani Raila semekane tu saa hii Ruto amemwacha only 2 months. My friend, hii nchi hatuwezi kalika. Hatuwezi kalika. Yaani Wajaluo mahali wanapita wanatoa vitu zao wanataka kuwachokocholea sababu wanaona Raila ni president. Mungu ulitusaidia kabisa. Na tunawaambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulitusaidia kufukuza huyu mtu kwa serikali. Hadi saa hii mkakuja kwa serikali mkafukuza Rigathi Gachagua. 2027 Rigathi Gachagua kuja tena wafukuze sasa saa hii tunawang'oa kuwang'oa na wakwende mbali kabisa. Hii maisha tunaishi sababu ya hao watu. Hatuwezi tengeneza kitu, wanang'oa, wanaitisha maandamano, wanang'oa. Saa hii ukienda Kibra, huyu mtu amekuwa mtu yao alikuwa huko MP miaka all since 1991 mpaka 2013. Mpaka 2013. Yaani ukienda huko Lang'ata hakuna chochote unaweza sema ati kunakuwa na mbunga hapa. Bwana sisi hata choo public toilet hakuna, hakuna Kibra. Yaani sasa unaenda unachukua karatasi unatupa huko. Unachukua karatasi na Raila Odinga alikuwa hapo kama ati mbunge. Na huyu mtu ndiye ametusumbua hapa saa hii. Saa hii ndio huyo amechukua ati mwalimu. Amemtoa kuwa mwalimu, amemweka kama mbunge. Ati anatusi ma international journalist. Tunataka kuambia hivi, wewe mbunge wa Kibra anaitwa sijui Horera, sijui Horero, sijui somebody Ochieng, ukuwe na adabu na ukuwe na heshima. Heshimu journalist. Heshimu journalist. Huyo ni international journalist. Tafadhali. Hao watu wenye wanainuliwanga na Raila mkono. Mtu yeyote mwenye ameinuliwa na Raila mkono anakuanga na kifua yenye haina adabu. Sasa hii unakienda pale wameinua kijana wa Ng'ondowere.
Kijana amejaa kifua. Sisi tunataka kuambia wale watu wa huko wapigie vili baroko. Huyu mtu ndiye amewaka. Saa hii ukienda Nyanza handshake imefanyika since 1990 something mpaka saa hii. Lakini huyu Raila Odinga ndio sababu ndio unajua familia ya Odinga ndio imemaliza Nyanza. Familia ya Odinga ndio imemaliza Nyanza. Hakuna maendeleo Nyanza. Enda kwa kaunti yenye Raila Amolo Odinga anatoka. Enda kwa kaunti Siaya, enda Siaya uone.
Siaya County.
Hakuna hata soko. Na watu hawajengangi manyumba kwao. Raila aliwaambia raha iko Nairobi. Endeni mkakae Nairobi, raha ndio iko huko. Mkikuja mnakaa kwa senda huko. Raila akachukua hii advantage akajenga manyumba pale Siaya Center. Hao watu wakitoka hapa wanaenda kurent pale Siaya Center. Hakuna mtu ako na nyumba unless umekufa uko ndani ya mochari ndio wataenda kujengea nyumba ya mabati 6 pale. Hii maisha ya Raila Odinga anataka watu wa kwao waishi. Ndio hiyo bunge saa hii Raila Odinga anaisha kisiasa ndugu yangu. Ameisha kisiasa. Wale watu tulikuwa tunaona wanainuka wanaweza saidia vijana wa huko Nyanza ndio wameanza kutusi ma journalist. Yaani mtu unatusi international journalist ati wewe sababu wewe ni mbunge. Mimi nataka kuambia watu wa Kibra. Mimi nataka kutuma watu wa Kibra. Huyu mbunge aende nyumbani asubuhi na mapema 2027. Huwezi simama kwa media ati upeleke matako yako kwa Ruto. Ruto inafaa kuwa umeshikwa huyu mtu umeweka ndani na umemfinya kumfinya. Umevaa ufukua umefinya huyu mtu. Kwa nini anatusi ma journalist? Sisi wananchi wa kawaida tutafanywa aje? Kama mtu mwenye anajulikana all over the country and the world, anajulikana na kila mtu. Mpaka Trump, the president of America, anamjua. Mimi mwenye Trump hajui, mimi nitafanywa nini? Na huyu mbunge wa Kibra. Tunataka kusema hivi, kama vijana tumechoka na hooliganism. Kama ile mbunge mwenye wa Kibra huyu inafaa ashikwe na awekwe ndani. Ndio maana kwa sababu ODM, ukiwa kwa ODM ati bora baba ameshiba, nyinyi mko sawa. Wewe usifanye maendeleo, bora baba ameshiba. Wewe usifanye maendeleo, bora baba ameshiba. Ndio maana Okoth Obado. Unajua Okoth Obado hajawahi sikizana na Raila Odinga hata mahali popote. Okoth Obado. Ndio maana vitu zake zimekuwa auction leo. Hata sababu ya support Raila Odinga. Okoth Obado tunataka kuambia William Samoei Ruto, Okoth Obado Nyanza mzima ndiye alisimama na wewe last election. Kwa nini unataka kumfrustrate? Kwa nini unauza mali yake? Ili hali wewe mtu yako senator wa kwako mwenyewe alikula pesa ya watoto ya Finland. Kwa nini hajarudishwa hiyo pesa? Kwa nini hajakuwa caution? Mandago lazima pia awekwe ndani. Mandago mali yake ishikwe. Mandago alale ndani. Ndio huyu Okoth Obado maisha yake ikuwe sawa. My friend, nakutaka kuambia hivi. Saa hii unasikia watu wanasema Raila Odinga ndio serikali. Na huyu mtu ni wa ODM.
Huyo MP Kibra ni wale wa ndani wa Raila Odinga.
Huyo mbi ni wa ODM. Ni ODM. Na wale watu wako karibu sana, very close na Raila.
So akwezi ni untouchable.
Hao ndio umbwa za Raila. Hawezi kuuzwa na Raila akiwa hapa unless Raila ameondoka. Lakini kama Raila ako hai hivi,
Kuondoka unamaanisha nini labda?
labda Raila akuwa ameondoka, lakini Raila akuwa hai, atumekuza mbunge wa Kibra. Na hizo ndio umbwa zake. Umbwa za Raila Odinga. Hata kama ni Ruto mwenyewe akimkuza huyo
Raila atakasirika.
Raila akikasirika na Ruto anaanza kulia. Sasa ni heri afanye aje, aachane na yeye. Na sisi kama wananchi tumeamua ujinga ya kuinamia vyama na mtu personal hatutaki. Tumechoka na serikali mbaya, tumechoka na uamuzi yenye wabunge wenye wanainamia watu party leaders wao, ati wanataka kuintimidate watu wengine.
Kwa hivyo unamaanisha
Tumechoka. Saa hii ningekuwa mimi, ningekuwa niko ndani, saa hii ningekuwa naandika barua.
mwenye ungekuwa umetusi.
Ningekuwa nimetusi huyo mado, saa hii ningekuwa naandika DCI barua. Kwa sababu mimi sina chochote. Huyo ni mbunge ako na chochote na anainamia party leader wake. Nikapatikana hapa Monday. Ningekuwa naandika barua. Kwa nini huyu mbunge hajaitwa na DCI? Lazima kuwa summoned na DCI. Sisi tunataka kuambia DCI hivi.
Tafadhali, kama mtu ati ana support broad based government, si new blood based government, ati huyo akiongea amumkuzi yule mtu ana support upinzani, ati ndio mnatafuta. Tutaamua siku moja, tutafanya maandamano mpaka DCI headquarter, mtakimbia mbio. Inafaa hao watu wote wakuwe neutral, mko independent. Huyu mbunge wa Kibra anafaa kuwa ameshikwa leo, leo Friday, tunataka kumuona Tuesday akiwa anakula githeri, na asijaribu kuletewa chakula kule, akule githeri yenye wananchi wengine wanakula, na asiwahi kwa mahali pako special, alale kwa kunguni, alale pale kwa sakafu, ajue kutusi wananchi ni kitu mbaya. Mimi nataka kusema hivi, DCI wakishashika huyo mtu, DCI wakishamshika, wasijaribu kumpeleka mahali polisi, ati wampeleke Central Police Station. Hatutaki wampeleke Mbagathi Police Station, wamlete hapa kwetu Soweto hapa, na mimi niende nimuone hapo. Huyu mbunge wa Kibra huyu, nataka kwenda kumsalimia. Si, nataka tu nimsalimie. Unajua alikuwa mwalimu wangu siku nyingine. Nataka pia mimi niende, alinichapa viboko, nataka kwenda kumsalimia. Nataka niende nipatane na yeye hapa polisi, ndio nimwambie kutusi raia ni mbaya. Kutusi raia ni mbaya. Okoth Obado, pole ndugu yangu, lakini ni ndugu yako anakukula. Mtu wa kwenu ndiye anakukula. Yeye anataka mali kila mwezi anapewa pesa. Akienda handshake anapewa pesa. Wewe ukae maskini. Okoth Obado, pole. Hata tunajua sio wizi ulifanya, lakini ni ndugu yenu anawamaliza. Atakangi mtu kutoka Nyanza ainuke kumuliko. Hata sasa hivi Babu Owino akiinuka kama Raila Odinga bado ako hai. Singoje uone, watamwekea kesi kubwa yenye hujaiona. Kwani huyo alikuwa Secretary General wa Jubilee. Alimalizia wapi? Na alikuwa mbunge mwenye anafanya kazi. Huyo alikuwa mbunge kutoka Nyanza ndiye anafanya kazi. Saa yako wapi? Sababu alikataa mambo ya Raila Odinga. Nyanza ukikataa mambo ya Raila Odinga wewe umeisha. Na siku za Raila Amolo Odinga in politics zimeisha. Handshake amefanya ya mwisho. Saa hii hatutaki handshake. Wacha tuchukue uongozi 2027. George Natembeya for president, deputy president Rigathi Gachagua, prime minister tunapea Kalonzo Musyoka, Interior tunapea Fred Matiang'i. Na tuambie Fred Matiang'i fanya kazi. Hii nchi itakuwa sawa. Hatutakubali mambo ya handshake. Hautawahi ona maandamano kwa hii nchi. Na hatuwezi kubali maandamano. Tumevalishwa sufuria ndugu yangu. Nimevalishwa sufuria, nimehangaika. Tumehangaika huku kwa sufuria huku ndani. Kwa serikali ya kuua watu siwezi ingia huko. Siwezi ingia kwa serikali ya kuua watu. Mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Vijana, tuchukue kura. Mavijana, tuchukue kura. Hiyo tu ndio weapon ya kupiga Kasongo. Na mwachane na hizi vitu za kuchukua kwa mitandao, sijui hadi oh, zimeletwa vitu mingi. Wachane na hizo vitu, ni mnapiga kura kwa William Ruto. Msiachane na hizo vitu kabisa.